Ndio maana natakiwa mtoto kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikifika miaka 7 umtenge chumba. Haya yalishawahi kutokea sehemu moja, mtoto mmoja anaitwa Musa na mwingine anaitwa Beka. Mtoto wamelala wazee, yule Beka, yule Musa ana kitanda chake pembeni, yule Beka kakaa pembe, akalala na wazazi wake. Sasa wazazi usiku wakaanza zile safari zetu mnazijua, kula chakula cha usiku, na chakula cha usiku lazima ujinafasi. Wakaanza zile vurugu, mambo yakaenda vizuri. Sasa bahati mbaya yule mtoto Beka wakamdondosha huu. Sasa huyu Musa hapa, baada ya kuwa yule kadondoshwa mdogo wake, alisikitika, aliumia, kumbe hajalala. Kilichofuatia aliumia sana. Asubuhi akawa anamwambia pole Beka, pole Beka, ulikuangusha jana usiku. Sasa hawajui kinachoendelea, sababu ya kuangusha nini hawakujua. Lakini hawa wazee wakasema ah, balaa lenyewe ishakuwa mtihani. Sasa siku nyingine wakaendelea ile wakajua watoto wamelala, ile wanaanza tu, yule Musa anaona kumbe hajalala, akawa anamwambia Beka, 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 washaanza hao, watakudondosha kama juzi. Haya, niambie wewe. Kuna safari, kuna chakula kitalika hapo? Kuna chakula kitalika? Hakiliki. Kwa hiyo watoto wa sasa hivi ni wakubwa. Sasa sikwambia zamani mtoto alikuwa hajui chochote, hajui kabisa. Sasa hivi tuseme ukweli, watoto wetu wa sasa hivi ni wadogo, lakini wana akili za kikubwa kutokana na mamuvi, wanaangalia ma TV, watu wanabusiana, tena wanaangalia, umri wao ni mdogo, wanaangalia vitu vikubwa, masimu haya. Uongo kweli?